Kwa hivyo tushughulikie mrija, na kabla hatujasoma ushairi tulisema kuwa tutakuwa kwanza tunafanya nini? Tunafanya maswali ndio uweze kuona mahali majibu yametoka. Swali la kwanza, tuanze hapo Muo. Swali la kwanza.
Neno mrija limetumiwa kurejelea nini? Ufisadi.
Vizuri. Neno mrija limetumiwa kurejelea ufisadi. Swali la pili, Ann.
Kwa nini mrija unapendwa na wengi? Mrija unapendwa kwa sababu unamaliza heshima ya jadi na kuporomosha maadili yaliyojengeka.
Uko karibu lakini uko mbali sana. Mwingine aliandika jibu tofauti ni nani? Nyinyi wote mliandika kitu sawa? Ai, kwa nini unapendwa na wengi? Kwa sababu ni njia rahisi ya kujitajirisha. Pale unaambiwa kikijaza matumbo ni njia rahisi ya kujitajirisha.
Kwa sababu watu wengi hupata faida kupitia watu wengine.
Kujitajirisha faida watu wengine nitakubali, lakini bado iko mbali. Nitakubali tu. Aha.
Husaidia mtu kupata kitu bila kuchoka.
Vivyo hivyo ndio nasema nitakubali tu. Sasa lakini si umejua ile faafu zaidi. Nitakubali bila kuchoka vizuri. Swali la tatu.
Yataje madhara matano yanayoambatana na mrija.
Yanayoambatana na?
Mrija. Inamaliza heshima ya jadi, ni kamba linalonyonga uchumi, ni mamba inayozaa undugu na ukabila, ni kimbunga king'aacho miche ya upendo, ni jisu linalochoma haki.
Vizuri. Kwa hivyo sikiliza vizuri, zile amesema ni sawa. Ongezea zaidi. Kwanza, humaliza heshima ya jadi. Amezungumzia uporomosha maadili yaliyojengeka. Huchoma haki. Utaona katika kila haya, unaenda ukiangalia katika kila haya. Unyonga uchumi. Hukwaza maendeleo. Huzaa udugu na ukabila. Hung'oa miche ya upendo. Na mwisho ni sumu kama ile ya buju. Swali la nne.
Mshairi anapendekeza hatua zipi zichukuliwe dhidi ya mrija? Mshairi anapendekeza mimi na wewe tujitolee, hari iwe nguvu na lengo tukufu la maamuzi haki, tupige vifua mbele kwa wengi na kusema kwa ujasiri bila uoga, ufisadi hatutaki tena.
Kwa hivyo hiyo ni kusema nini? Umesema kwa sentensi ndefu, tufanye nini? Kwa maneno machache, Muo umesema nini?
Ni mimi na wewe tujitolee.
Tujitolee, tujitolee kufanya nini? Naam.
Ni mimi na wewe tujitolee kukataa.
Vizuri. Kukataa mrija. Ufisadi tukatae kabisa, kukataa mrija. Swali la tano.
Eleza muundo wa shairi huru. Hali huru.
Vizuri, ni shairi huru, si ndio? Muundo wake ukiulizwa muundo, ukiangalia ule ushairi unaona nini? Kwanza unasema ni shairi huru. Pili, ukiangalia beti ni ngapi? Unasema ina beti 6. Unazungumzia mishororo. Ubeti wa kwanza unasema una mishororo mingapi, ubeti wa pili una ngapi, ubeti wa tatu hivyo. Pia unazungumzia idadi ya beti. Kwa hivyo ubeti wa kwanza tuhesabu sote. Ubeti wa kwanza una beti ngapi? Unaandika hapo. Lazima nipate kama umeandika hapo. Muundo ni nini unaona? Tumezungumzia ni shairi huru, tukasema ina beti 4.
Tukasema sasa idadi ya mishororo. Mshororo wa kwanza, ubeti wa kwanza una mishororo mingapi? 8. Mshororo wa ubeti wa pili 5. Vizuri sana. Ubeti wa tatu? Ubeti wa tatu 6. Ubeti wa nne? Ubeti wa tano 7. Kwa hivyo unapata kila ubeti una idadi tofauti, si ndio? Aha. Shairi lina vipande vingapi? Umeangalia kama kuna mahali kuna koma. Kama kuna mahali koma katikati inamaanisha kama ukiangalia angalia ubeti wa mwisho. Si umeambiwa unaambiwa pale unaweza sema ni kipande kimoja, lakini la, kwa sababu kuna mahali wameweka koma. Pale unaweza je, uwazi wenye upeo mtulivu, hizo koma hazipaswi kuwa. Kwa hivyo tusizungumzie upande wa kuhusu vipande. Ungesema tu ni huru, hiyo inatosha. Ingekuwa ni shairi ambalo ni shairi la Kiarudhi, tungezungumzia vipande ni vingapi, tungezungumzia vina vya kati na vya nje. Hivyo unazungumzia kama pia kuna kibwagizo au kuna kituo. Kituo ni ule mshororo wa mwisho ambao urudiwi rudiwi, lakini kama umerudiwa rudiwa unaitwa nini? Kibwagizo. Lakini hapa kuna unazungumzia muundo, au wakati mwingine unaulizwa kuhusu umbo. Swali la sita, tuko kwa nani hapo?
Mwalimu, na ukisema shairi hili ni la ukaraguni,
Ukaraguni kwa sababu ya nini?
beti hazifanani.
Unajua tukizungumzia mambo kama hayo, mimi hupenda tuzungumzie katika shairi ya arudhi, ile inafuata sheria za utunzi, kwa sababu hata kama beti hazifa, ndio kwa kiasi fulani kuna ukaraguni, lakini kwa sasa sitaki hapo, kwa sababu hili ni shairi huru, lina sheria tofauti. Lakini ungesema kama kuna arudhi ningekubali, lakini bado una maono mazuri, sijakataa. Ukipata kwenye mtihani ukisema hivyo nitakupa, si ni sawa? Haya, swali la sita.
Kauli zifuatazo zinatumiwa kuleta maana gani katika shairi? Nje, uwazi wenye upepo mtulivu. Kugeuka.
Kugeuka, unatumia neno moja. Nje uwazi wenye upepo mtulivu, unasema kugeuka. Ina maana kugeuka. Mtu mwingine aeleze tofauti hapo nyuma.
Nje, uwazi wenye upepo mtulivu. Kugeuka kwa.
Soma mshororo huo wote, kwa sababu naona sasa kuna, angalia, mrija ni ujuavyo, nje uwazi wenye upepo mtulivu. Ina maana kuwa kuonekana mzuri kwa nje, kumbe ndani kuna shida au kuna dosari. Kama maelezo yako yanaonyesha hivyo, ndio umepata. Ya pili ni kilinge.
Ni kilinge cha kisingizi kongwe. Kinaleta vikwamizo.
Ni kitu kilichokita mizizi. Yaani ni kitu ambacho kiko pale, kimekwamilia pale, hakiwezi kutoka. Kama kitu kimekita mizizi. Cha
Kikwamuzo tata hutumiwa na mnaokwepa sheria.
Kikwamizo tata ni kizuizi kikubwa. Kizuizi. Kutokana na neno kuzuia. Kizuizi kikubwa. Udugu na ukabila
Huleta ukabila na ubaguzi.
ni kule kufaana kwa kuwa mna uhusiano, si ndio? Au kama ni ndugu yako. Vizuri. Sumu, tuko kwa nani sumu?
Sumu ya samaki bunju, ngumu kuepuka.
Ni vigumu. Inamaanisha kuwa ufisadi unafananishwa na sumu wa samaki aitwaye buju, kwa sababu anahitaji kusafishwa kwa makini ili alike. Yaani ina maana kuwa ufisadi, ungeelezea tu ufisadi unahitaji jitihada kubwa ili kuukomoa. Yaani unahitaji bidii nyingi ili kuondoa. Inahitaji watu wajibidiishe ili kuukomoa. Kwa hivyo tusome kwa pamoja. Mrija. Mrija ni ujuavyo, ni ushairi. Mrija.
Mrija ni ujuavyo, nje, uwazi wenye upepo mtulivu, Cha pikiti kongwe kikijaza matumbo ya wakwasi walafi, ni jisu linalochoma haki na kamba inayonyonga uchumi. Salale, mrija, kikwamizo tata cha maendeleo ni mamba izayo ndugu wa ukabila na kimbunga king'oacho miche ya upendo iliyopandiwa kwa miaka na dahari kwa lengo na matumaini moja. Ah, mrija, sumu ya samaki buju, vigumu kuiosha ingawa utamu, hela wapo wanaozoea. Mrija, nani ataukata? Ni wewe na mimi tujitolee, hali iwe nguvu na lengo tukufu la maamuzi ya haki. Tupige vifua mbele ya umma na kusema kwa ujasiri bila uoga, ufisadi hatutaki tena.
Vizuri. Sasa pale nimeona watu wanakanganyika na ule ushairi. Watu wa kusoma ushairi mara mbili au tatu. Ulisoma mara moja ukijibu maswali ndio.